Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema tetemeko la ardhi Kagera, hali ni mbaya, yasema serikali. Mo Dewji, Dr. Mengi wachangia mamilioni, wabunge waridhia posho kusaidia waathirika, waliokufa wafikia 17, madaktari waongezwa. Habari nyingine inasema wanasheria wavutana kesi mauaji ya dada wa Msuya na wamwomba JMP aingilie kati wapewe ng'ombe zao Katavi. DC Bunda asikitishwa ukatili wa kijinsia. Gazeti la Habari Leo, mabilioni ya kusanywa tetemeko la Bukoba yatoka kwa wabunge, wafanyabiashara, balozi, vifo vyafikia 17, sekondari mbili za fungwa, ujenzi wa shule, zahanati, nyumba waanza. Watumishi hewa wafikia 17,201. Na habari nyingine anasema wanafunzi wacharaza viboko walimu wao. Majiji mapya, mipango iko mbioni kuzifanya manispaa za Moshi na Dodoma kuwa majiji. Na wataalamu wa figo, wataalamu 20 wa hospitali ya Muhimbili wamekwenda India kujengewa uwezo wa upandikizaji figo. Gazeti la Jambo Leo, waathirika tetemeko wamwagiwa misaada, watu binafsi, mashirika, kampuni, balozi wachangia, baadhi watoa fedha taslimu, vifaa, saruji kujenga shule. Lissu ashinda kortini kusubiri wateja, na NHC yaweka pembeni agizo la JPM. Gazeti la Uhuru, tetemeko la ardhi Kagera, wafanyabiashara, wabunge, wanadiplomasia wachangia, zaidi ya shilingi bilioni 1.4 zapatikana, zinahitajika bilioni 2.3. Mahakama ya ombwa kutupa maombi ya mke wa bilionea. Halima Mdee anusurika kutimuliwa ndani ya bunge. Gazeti la Zanzibar Leo, misaada ya miminika Kagera, wabunge watoa posho ya siku, Majaliwa achangisha bilioni 1.3. Dr. Shein aipongeza ofisi ya Rais. Na habari nyingine anasema Dr. Halidi ZSSF tegemeo la wananchi. Wanafunzi Suza wanusurika kifo, na kilio cha maji Wingwi chafika mbele ya kamati. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, wafanyabiashara wabeba tetemeko wa mwaga zaidi ya bilioni 1.4, serikali yafunga shule mbili zilizoathirika. Wanafunzi wamng'oa meno matano mwalimu wao. Na habari nyingine anasema talaka za shamiri Zanzibar, babu aua mkewe kwa wivu wa mapenzi, wabunge wasamehe posho. Gazeti la Mtanzania lina habari kubwa inayosema madaktari, manesi, walimu wachuana mishahara. Na habari nyingine, wafanyabiashara wachangia waathirika tetemeko Kagera. Wakurugenzi acheni kufanya kazi kwa mitandao. Wanafunzi wamng'oa meno mwalimu mkuu. Gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayozungumzia ujitokezaji mkubwa wa uchangiaji fedha ni kwa ajili ya kusaidia wahanga wa tetemeko la ardhi Bukoba, ambapo taifa, mashirika, dunia wachangia na zaidi ya bilioni 1 za kusanywa. Mapato katika sekta ya utalii yaongezeka kati ya mwezi Juni na Agosti kwa zaidi ya asilimia 17 ukilinganisha na mapato ya kipindi kama hicho mwaka jana. Wabunge wataka tathmini ya kisayansi ya tetemeko la ardhi lililotokea mwishoni mwa wiki iliyopita. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Yanga inayojihami yapanga kuiangusha Mwadui ni katika mechi yao ya Jumamosi. Da Halsa TPDF kuamua nani bingwa ni katika fainali za mchezo wa hoki. Mafunzo ya mpira wa kikapu yafaidisha wanafunzi 300 Mwanza, na Illuminata ashinda shindano la urembo kanda ya Ziwa. Gazeti la Mtanzania, makosa ya usajili Simba Yanga. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Yanga sasa kuifuata Mwadui kwa pipa. Kilimanjaro Queens yatengeneza mapito, na Azam va Simba shamba la bibi. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Zanzibar Queens yazidi kutota, yatandikwa 9-0 na Uganda. Skuli sita zaondolewa elimu bila malipo, Yanga yaifungia kazi Mwadui. Gazeti la Uhuru, Simba kuwafunga Mkude na Ajibu, Serengeti Boys ya takata, Guardiola awapasha mastaa. Gazeti la Jambo Leo, Azam FC Simba kukipiga shamba la bibi, Yanga yapiga hesabu kali mechi za mikoani, Zanzibar Queens yapigwa 9-0 na Uganda Challenge. Gazeti la Habari Leo, Pluijm ashtukia mechi za Shinyanga, Simba haitutishi yatamba Azam. Gazeti la Majira, Azam Simba sasa rasmi shamba la bibi, Serengeti Boys kuwasili leo kuisubiri Kongo, wachezaji Simba kumwagiwa mikoko ya nguvu. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa, anasema kisa rekodi hii, Mavugo anaitisha Yanga Sports Club, Bokungu aisumbua Yanga, Pluijm aondoka na jina lake pamoja na Mohamed Hussein. Yanga Sports Club chunga dakika 30 za Simba. Na habari nyingine anasema Hanspop Shabalala ruksa kwenda Yanga. Gazeti hilo la Championi katika kurasa wa nyuma habari kubwa anasema Arsenal PSG sare, Barca yapiga saba. Ibrahimovic mtamkubali Pogba muda si mrefu. Tukimaliza na gazeti la Dimba, Yanga tunasepa na kijiji yaitangazia vita Mwadui FC, Ngoma Tambwe Mahadhi waahidi mabao. Simba yaelekeza risasi kwa Azam, Mavugo Manula atarokota mupira kunyavu. Na habari nyingine anasema Simba sasa ni mwendo wa magari tu. Gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema wote mnaomponda Pogba Mungu anawaona. Leicester Spurs kazi kazi Ulaya leo. Terry aumia sasa rasmi Luis kuivaa liva. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema.